Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu ma lahu thani. Ya man idha qultu ya maulaya labbani. Ansa fatadhkurni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya ma lasta tansani. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadur Rasulullah yunadi ala al-ummati wa yaqul inna ahabba ibadillahi ila Allahi ahsanuhum khuluqa. Sayyidi Abul Qasim ya Rasulullah, akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bil hilmi mutasifun bil husni muttasimi ka'annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami. Salli alayka Allahu ya alama alhuda mahabbati an-nasaim wa manahat ala al-ayki al-hamaim faya humat al-islami wa hurras al-aqida usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ama watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi kurejesha shukurani zetu kwa Allah aliyetujalia neema kubwa sana ya uhai, halafu uhai ambao akautia sukari kwa kutupa uzima, kwa sababu uhai ambao hauna uzima hauna maana. Na ndiyo maana wale wanaokosa uzima wakawa na uhai, wengine wanatamani kufa, na wengine hujinyonga, wengine hula madawa, mwingine hafi lakini anaomba afe kwa sababu kakosa uzima. Ni neema kubwa sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni'matani maghbunun kathiru minan nasi, sema kuna neema mbili watu wengi wamenyimwa. Akasema asihatu wal faragha, neema zenyewe ni uzima, si wengi wazima, lakini vile vile na faragha kwa maana ya nafasi. Tuliswali wengi hapa, lakini kwa sababu wamekosa hiyo neema ya nafasi, basi wametoka. Wengine wana sababu zao za msingi, wengine inawezekana hata hakuna sababu ya msingi, lakini ndio wameamua kutoka. Kwa hizi ni neema mbili kubwa sana. Hata mcha Mungu mmoja alimuhusia mwanawe akamwambia, ya bunayya laqad dhuktu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya. Kaambia mwanangu, nimetesti vitamu vitamu vyote, kila nilichosikia kitamu nimeonja, kutaka kujua kipi kitamu zaidi, lakini anasema sijakiona kitamu zaidi kuliko uzima. Falam ajid ahla min al-afiya, sijakuta kitu kitamu zaidi kuliko afya, uzima. Hili kila mmoja anathibitisha kwamba ni kweli, kwamba uzima ndiyo neema kubwa badala ya uhai. Ukikosa uzima, hata uwe ni tajiri kiasi gani, hauna raha na utajiri wako. Hata kama kwenye nyumba yako umejaza mavyakula, umejaza majuisi, umejaza nini, lakini pengine umekosa uzima, una sukari, kwa hiyo haunywi juisi, ni bure tu. Lakini ukipata uzima, basi hata kama hauna kitu, umepata pembe tu, halina lolote, basi hata chumvi unamwambia mke wangu ongeza chumvi, inakuwa ni kitoweo, ni mboga, we haikudhuru kwa sababu ni mzima. Baada ya shukurani hizi, niingie moja kwa moja katika maudhu. Maudhu niliyotakiwa kuwasilisha kwenu ni mmong'onyoko wa maadili. Mie leo nitaka nibadilishe lugha, kwa sababu hii lugha ishazoeleka, inatamkwa na wengi, mmong'onyoko wa maadili.
Lakini kabla ya kubadilisha lugha, kwanza tujue ni nini maadili. Tunapozungumza maadili tujue ni kitu gani na mmong'onyoko pia ni kitu gani. Maadili huwa majmu'atu sifati. Maadili maana yake ni mkusanyiko wa sifa, ni mkusanyiko wa sifa maalum ambazo sifa hizo zinastakiri kwa mwanadamu katika nafsi yake, sifa. Kwa hiyo ina maana ikiwa maadili maana yake ni sifa, neno sifa lina pande mbili. Lina pande mbili. Pande ya kwanza sifa, ziko sifa njema, lakini upande wa pili hata sifa mbaya zote huitwa sifa. Kwa hiyo tunaposema maadili, maana yake ni sifa ambazo mwanadamu amezikusanya katika nafsi yake. Kwa maana hiyo kila mmoja anazo sifa, kwa maana kila mmoja ana maadili. Hakuna mtu hana sifa au hana maadili. Ila kama tulivyosema, maadili au sifa ziko aina mbili, kuna sifa njema na sifa mbaya. Sasa panapozungumzwa mmong'onyoko wa maadili, maana yake ni sifa mbaya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nasema kwamba mmong'onyoko wa maadili maana yake ni binadamu wana sifa mbaya. Sasa mi leo nitaka niondoke kwenye hii lugha sifa mbaya, mmong'onyoko wa maadili. Nitatumia neno jingine lakini litakuwa na maana hiyo hiyo, mtanisamehe kidogo. Mkihisi anawakwaza mvumilie tu. Tunasema mmong'onyoko wa maadili. Kiswahili tunaita maadili, Kiarabu wanaita khuluq. Katika utangulizi wangu nilianza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna ahabba ibadillahi ila Allahi ahsanuhum khuluqa, kwamba hakika waja wapendezao zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye sifa njema, yani wenye tabia njema. Kiarabu au tunasema sifa kwa maana ya tabia. Kwa hiyo wale wanaopendeza, wewe ukitaka upendeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa uwe na tabia njema, uwe na sifa njema. Tabia njema, mimi nabadilika, nasema adabu njema. Nimesema leo nabadilika, situmii tabia leo, natumia, situmii nini? Akhlaq, natumia tabia. Kwa hiyo Mtume sallam aliposema waja wapendezao kwa Allah ni wale wenye tabia njema, ahsanuhum khuluqa, yani wenye tabia nzuri, yani wenye adabu. Mimi leo nafasiri adabu. Tabia ni adabu, eh? Kiambiwa una tabia nzuri, manake una adabu nzuri, na ukiambiwa una tabia mbaya, manake una adabu mbovu. Sasa nimesema mtanisamehe, leo nitatumia usemi wa tabia, adabu. Sitamki tabia leo, nitakuwa natamka adabu. Kwa hiyo waja wanaopendeza kwa Allah ni wale wenye adabu nzuri. Kwa hiyo mada zetu au mihadhara yetu tunakwenda nayo, tunazungumzia uharibifu na ubaya wa adabu, kwamba binadamu tunaposema tuna mmomonyoko wa maadili, maanake tuna sifa mbaya au tuna adabu mbaya, hatuna adabu. Sasa labda kabla sijaendelea mbele tuulizane, maana sitakuwa tunazungumza vitu ambavyo hatukubaliani. Sisi kwa upande wetu, mihadhara yote yaliyozungumzwa mlioambiwa, tunazunguruka na mada yetu hii hii, mmong'onyoko wa maadili, kwa maana mmong'onyoko wa tabia au adabu mbovu. Na kwa nini tumechagua mada hii? Ni baada ya sisi kwa uoni wetu tumeona kwamba tumeharibikiwa katika mji wetu huu au katika nchi yetu hii, tumeharibikiwa na tabia, adabu. Imekuwa vijana wetu wanakosa adabu, na si kwa sababu tu ya bahati mbaya, Ni jambo la makusudi kwamba tunafanyiwa ili tuwe na adabu mbovu, na kweli sasa hivi adabu mbovu zipo, hatuna adabu tena. Baya zaidi si adabu mbovu kwamba hawana adabu wale waliokuwa wako nje, hata ndani ya dini mashehe na maustadhi basi pia hawana adabu. Nimesema mtanistahamilia na nyinyi mtathibitisha kwamba kweli zipo adabu au hakuna. Yaani mpaka kwa maustadhi leo kuna kuvunjiana heshima. Mtaniambia kweli kuna adabu? Ustadhi huyu anamuita mwenzake yule hafai, huyu hafai, huyu hafai, huyu kafiri. Hizo ni adabu? Kwa hiyo hatuna adabu. Ukipenda tumia ile lugha uliozoea, sema tuna mmong'onyoko wa tabia. Mimi sitaki leo nitumie hiyo lugha. Mimi nataka nitumie lugha tumeharibikiwa na adabu. Yaani tumekuwa hatuna adabu zile ambazo tumeletewa duniani, ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katutaka tuishi kwa tabia hizo. Akamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, mimi nimetumwa kuletwa kwenye sayari hii kuja kukamilisha adabu nzuri au tabia njema ulivyozoea kusema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa duniani, lengo la kuletwa duniani ni kitu kimoja tu, lakini utakiona kidogo, kumbe ndiyo mkusanyiko wa mambo yote. Asema nimeletwa liutammima makarim al-akhlaqi. Hakusema bu'ithtu liahdima al-asnama, nimetumwa nivunje sanamu. Hakusema hivyo, ijapokuwa hayo yamo katika mambo aliyokuja kufanya, lakini anasema nimetumwa kutekeleza na kutimiza tabia njema, kwa maana ya adabu njema. Kwa hiyo neno adabu njema, neno tabia, ndiyo limekusanya mkusanyiko wa dini yote, ni tabia. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alipoulizwa malbirru ya Rasulullah, wema nini? Akasema albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema. Kwa hiyo wema wote unaojua wewe, Mtume kajibu kwa tamko dogo sana, lakini linakusanya kila kitu kizuri. Alipoulizwa nini wema, akasema wema ni tabia njema. Kila unalolijua hili ni tabia njema au ni katika adabu nzuri, basi ndiyo wema huo, na kinyume chake ni uovu. Sasa nimesema kabla hatujaenda mbele tuulizane, sisi tumechagua hii mada kwamba kwa uoni wetu tunaona kwamba maadili yamemong'onyoka, na mie niseme sio kumong'onyoka, yameporomoka. Maana kumong'onyoka ni kidogo kidogo, lakini kuporomoka maanake ni kubomoka kabisa. Labda nyinyi mnasema kwamba yawezekana kwamba nyie uamsho, maana tunajulikana sisi uamsho kwa jina baya tu kwamba hao ndo tena ndo uamsho wao, weshazidi wao, kila kitu kwao tatizo. Pengine sisi tunasema maadili yameharibika, nyie pengine mnaona mbona Zanzibar maadili yetu mazuri tu. Anayesema maadili hayajamongonyoka anyanyue mkono. Anayesema kwamba nyie uamsho mmezidi tu, sisi maadili yetu Zanzibar bado ni mazuri, hayajamong'onyoka, nyie tu kazi yenu kupiga makelele, mnapenda matatizo, anyanyue mkono. Maana sisi tunazungumza na watu ambao tunawapa kitu ambacho wenyewe hawakikubali, watakuwa hawezi kupokea. Anayeona kwamba sio kweli, maadili yako mazuri tu, basi anyanyue mkono. Naona hakuna mkono hata mmoja. Kwa hiyo inaonekana mnakubaliana na sisi kwamba mmong'onyoko wa maadili ndiyo tatizo tulilonalo, lakini binadamu wa leo hawajui tatizo ni nini. Wao wanachopigia kelele udhalilishaji wa kijinsia, ndio kinachopigiwa kelele. Yaani kuna udhalilishaji wa kijinsia? Hapana, udhalilishaji ni kijukuu cha mmong'onyoko Wa maadili au ni kijukuu cha utovu wa adabu. Mpaka mtu anakwenda kumdhalilisha mwenzake, maana yake kakosa adabu. Mkipenda semeni kakosa maadili. Mi naona hili neno kama linapunguza punguza nguvu. Hata ukimwambia mtu bana huna maadili mazuri, anaona umemwambia neno zuri tu, kwa sababu liko kama jepesi jepesi kidogo. Lakini ukimwambia huna adabu, atakuja juu apigane. Nikukumbusheni, nimeomba samahani mapema, nitatumia hii lugha, kwa hiyo mkiona ni kali itabidi mnivumilie tu. Maana mie kwa tabia yangu nilivyo, ninapokwenda kupeleka dawa nikikuta watu wanacheka sana tu, basi najua sijafikisha ujumbe. Lakini nikiona kuna sura zinakasi, najua hapa ndiyo dawa inafika kwenye tatizo. Kwa hiyo mada yangu mie leo, maamiri mtanisamehe, mie sisunguzii leo mmonyoko wa maadili, nazungumzia utovu wa adabu. Wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliyeletwa na sisi tukaambiwa, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira au kama qala Allah. Ninyi mna kigezo kizuri cha kuiga Mtume Muhammad sallam, lakini kitakuwa kigezo cha kuiga kwa yule aliyekuwa anamuamini Allah na siku ya mwisho. Kigezo tumeletewa. Sasa kigezo chetu anasema ikatuma kuja kutengeneza adabu, kwa sababu watu walitovuka adabu. Baada ya watu kutovuka adabu, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa analeta mitume. Mitume wote wameletwa baada wa watu kukosa adabu. Kwa wanaletwa mitume ili kuja kuwarejesha watu kwenye adabu njema. Na yeye mtume mwenyewe akasema, adabani rabbi fa ahkanat ahsana ta'dibi, sema mimi amenifunza adabu Mola wangu, basi adabu zangu zimekuwa nzuri sana. Alifunzwa adabu Mtume sasa katika mtu ambaye mwenye adabu nzuri hakujatokea na hatatokea, mpaka Allah mwenyewe akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una adabu, yani uko juu ya adabu. Mtanisamee, nimesema sitafsiri tabia, mmezoea nifasiri hakika wewe uko juu ya tabia njema. Nimesema mimi nafasiri adabu, kwani tabia na adabu si ndio hiyo hiyo au nimebadilisha? Anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya adabu njema. Yani kama kuna adabu basi yuko juu, yani kazipitiliza katika wema wake. Tungejiuliza, Mtume sallam alikuwa na sifa nyingi za kusifiwa, lakini Allah hakuona sifa ya kumsifia kamchagulia hii. Hakumwambia wa innaka ala illa ala ilmin au innaka ulama alimun, wewe ni mwana wa chuoni, pamoja na kwamba mtume ana elimu. Kwa nini? Liannaka idha jama'ata alilmu kulla bighairi adabi fala qimata la. Allah hakumsifia kwamba wewe ni mwana wa chuoni mkubwa hali ya kuwa ana elimu, mashallah. Hakumwambia hakika wewe una sura nzuri, pamoja na kwamba ana sura nzuri kweli kweli. Alimsifia kwa adabu, kwamba una adabu nzuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kuwa na elimu, kusanya elimu ya dunia nzima uwe nayo kichwani mwako na moyoni mwako, ikiwa utakuwa huna adabu, elimu yako haina kima, haina thamani. Chochote kile utachokuwa nacho, upewe mali dunia nzima, bighairi adabi la qimata la, ukiwa hauna adabu hautakuwa na thamani ya elimu ya mali yako. Lakini kama utakuwa na elimu chache, utakuwa na mali ndogo sana, lakini adabu zako zikawa nzuri, basi utakuwa na thamani. Elimu yako kama ni ndogo, lakini utathaminiwa na itakuwa na thamani. Mali yako kama ni chache sana, lakini kwa sababu una adabu nzuri, basi utaheshimika na utakuwa na thamani.
Sasa tunapozungumzia leo udhalilishaji wa kijinsia, mpaka mtu anakwenda kumdhalilisha mwenzake, maana yake sababu ni kwamba huyu kakosa adabu. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul lilmu'minina, Muhammad, waambie waumini wa kiume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao chini, manake wawe na haya, wawe na aibu. Ukiwa na haya utakuwa na tabia nzuri, utakuwa na adabu. Ukimkuta mtu hana adabu, maana yake vile vile hana haya. Kasema waambie waumini wako wa kiume waimamishe macho chini, kwa maana wawe na aibu. Wayakhfadhu furujahum, wahifadhi tupu zao. Na ukiwa na aibu, shekhe, utahifadhi. Allah fundi wa kusema kweli kweli. Pengine mimi na wewe ungemwambia waambie watu wako bwana wahifadhi tupu zao, ungegeuza. Halafu waambie wawe na haya. Allah kaanza haya kwanza, kwa sababu alhayau ni sababu itakayokupelekea wewe kuhifadhi utupu wako au aibu yako. Inaanza haya kwanza. Ukiwa na haya hauwezi kufanya mambo ya ajabu, kwa sababu si una aibu. Lakini ukikosa haya, basi ni sababu ya kufanya lolote lile. Kwa ukikuta leo watu wameharibikiwa na maadili au ndio wamekuwa na adabu mbovu, sababu moja kubwa, wamekosa haya, hawana haya. Na ndio maana Mtume akasema alhayau min aliman, haya ni katika imani. Kwa maana wewe ukikosa haya hauna imani. Watu Waislamu, nchi yetu, jamii zetu katika nchi yetu zimekosa adabu sasa hivi. Tumeharibikiwa na adabu katika kila kona. Ukenda ubaradhuli umejaa. Kama hamna habari nikwambieni, uchunguzi ambao tumeufanya sisi kwenye kesi ya ubaradhuli tu, basi mabaradhuli ambao wako katika wilaya 10 katika wilaya 11 za Zanzibar, mabaradhuli ambao wamefatwa hasa na kuhojiwa na akatoa jawabu 4048, wilaya 10 kasoro wilaya moja ya kati. 4000, nifahamu vizuri, sio 400, 4048. Hao ni wale chronic ambao unafahamishwa pale yupo, unamfata, ukimfata unamwambia we ni mtu fulani, wala hana aibu, anakwambia mie kweli nafanya hiyo kazi. Sasa ukija ukichanganya na wale ambao bado hawajagobea kwenye kazi hiyo, hawajakuwa tayari kujitangaza, wako kisirisiri bado, ina maana watakuwa idadi gani? Utaimagine mwenyewe. Si tunagombana tu huku kwa mambo yasiyo na maana. Samahanini, lakini sijui huyu kafunga jana, huyu kafunga juzi. Wao hawana habari, fungeni mnapofunga, fungeni jana, fungeni juzi. Wao wakishakufanyeni nyote mabaradhuli, funga zenu zitasaidia nini sasa? Ikiwa idadi ni hii, usije ukashangaa kwenye idadi hii ukakuta pengine na we kama si mtoto wako yumo, au pengine ndugu yako. Allah atuhifadhi, lakini hatutahifadhiwa kwa kuitikia amina. Maana mmeitikia amina, mwana tushachukua tutahifadhiwa kwa sababu tumeitikia amina. Hapana, lazima bidii ifanyike. Allah subhanahu wa ta'ala yote aweza kufanya mwenyewe, dini yake kuitangaza mwenyewe aweza. Sema ingetaka wengeamini watu wote. Allah ingetaka la amana man fil ardi jami, wengeamini wote wakamuamini Allah. Lakini sasa kawafanya wengine wawe wabishi, halafu mimi na wewe kwetu katuwekea ni ibada, tuwafuate wale wabishi tuwakataze kufanya upumbavu. Ndio maana Mtume salama akasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, atakayeona uovu, alafu katumia man, Humu watu wa lugha na waona wamo, ukiwatizama tu wajua huyu mwana lugha. Katumia man raa minkum min adawati al-umumia, manake yoyote ambaye atauona uovu falyughayiruhu biyadihi, auondoshe kwa kutumia mkono wake. Si kazi ya uamsho peke yao. Kwa hiyo ile amina yetu itafanya kazi tukilifanyia kazi hili tamko la Mtume sallam kwamba yoyote atakayeona uovu atumie mkono wake kama nafasi anayo kuondosha uovu ule. Wa man lam yastati, asiyeweza kufanya hivyo basi fabilisanihi, aseme kama hivi tunavyosema sisi. Watu wachukie, wakasirike, lakini useme angalau. Wa man lam yastati, kusema hauwezi, basi angalau fabiqalbi, umia ndani ya moyo wako kwamba moyo wako uwe unaumia. Halafu na ukiumia moyo wako, iko siku utasema. Maana moyo bwana una sifa moja, sio free, sio freezer. Moyo sio freezer, haligandishi. Tupo eh? Moyo ungekuwa ni freezer ungekuwa unagandisha, lakini moyo hauna sifa ya kugandisha. Ikiwa jambo linakuumiza, utachikichia leo na kesho, kesho kutwa wampiga mtu. Kweli sio kweli? Mtu humwezi na unamuogopa, leo atakutukana, leo atakuja akupiga, utavumilia, lakini kwa sababu wachukia, haiko siku unaambia bwana upumbavu bwana, yaani sio kama nilikuwa nakuangalia tu bwana, yaani ushazidi tena, kwa sababu moyo wako ulikuwa unaumia na unachuki na lile. Kwa hiyo ili tufike pahala pazuri, ni lazima tufike pahala angalau tuumie moyoni mwetu kwamba kwa nini kizazi chetu, jamii yetu inaharibiwa kwa makusudi. Usagaji wanawake kwa wanawake Zanzibar umekuwa mwingi, pombe zimekuwa nyingi, mpaka majumbani, vichoroni, baa. Zinaa ilikuwa zamani iko fukweni, sasa chochoroni. Mnakodisha nyinyi majumba kuwakodisha watu wafanya zinaa. Na mtu pengine ukimwambia kwambia bwana hao wanalipa hela vizuri zaidi kuliko mwingine, halafu Allahu akbar, Allahu akbar, anakuja msikitini kuswali. Na kama hasali, ikifika mfunguo sita asoma maulidi ya mswali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye anabariki zinaa na yeye ndiyo anaipalilia zinaa kwa kutumia jengo lake kuwakodisha watu wafanya ibada ya zinaa. Anashirikiana nao kwa jengo lake kukodisha mtu anaoza pombe. Zamani tulikuwa twasikia tu, sijui huko mikoani huko kuna baadhi ya sehemu ukenda ukipita mwanamme wavutwa mkono. Sasa Zanzibar hilo limezoeleka. Tena hata ukivaa kama nilivyovaa mimi, hata amiri wangu pana ndevu zake zimefanya mvi, akipita maeneo Zanzibar basi anafuatwa tu, mzee wala haitwi mzee, vipi ba? Hapa ndio biashara nzuri, huyo sie mimi ndio mzuri. Nyinyi kwa sababu mnaingia msikitini mnasali, mnaona mnasali salama toka, mnaona basi mwasubiri pepo tu, labda pepo punda. Tanisamee maneno yangu mimi yanakuwa kidogo magumu magumu. Yaani kwamba sisi tunakuja kuswali halafu tunaondoka, huku watu wanasagana, huku watu wanafanya ubaradhuli, huku watu wanalewa sana, wanafanya ya kufanya. Sisi Allahu akbar. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum kibala almashriqi walmagharibi. Allah sema haujawa wema kamili kule kuja kuswali mkatoa salamu mkaelekeza uso wenu sijui mashariki na magharibi, haujakuwa wema peke yake. Swala hasa ni ipi? Tanha anil fahsha munkar. Swala inakataza mabaya na machafu. Sasa ikwewe waswali mabaya mpaka misikitini, kesho na kesho kutwa msishangae kwenye vipembe vya msikiti watu wakaja wakawa wanafanya ngono huko. Haya, imamu anaambia wanakojoa huko. Tena yawezekana ni Waislamu kwa majina. Si balaa hiyo? Sisi tumekaa sema waache wakojoe, Mungu awaona. Yaani tumekuwa kama wale Wayahudi. Nabii Musa salamu akiwaonya, basi aonywa yeye, aambiwa lima ta'idhuna kauma, mbona wajipatisha shida we Musa?
Kwa nini unawawaidhi watu? Allah, Allahu muhlikuhum, Allah mwenyewe si anawaona, akitaka si ataangamiza tu. Musa anaambia hapana, maadhiratu min rabbina, sisi tunachotafuta kwenda kutoa udhuru kwamba ya Rabbi, sisi kama ulichotuwezesha tulifanya juhudi hii. Tutakwenda kuulizwa, kullukum rai wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, nyote ni wachunga, kullu, nyote ni wachunga, anasema, na kila mmoja atakwenda kuulizwa kutokana na uchunga wake. Wewe kulitokezea ubaradhuli kama huu, pombe kama hivi, watu zinaa nje nje, sijui ubakaji, sijui kitu gani. Wewe kama wewe uliyetamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ulifanya nini? Hauna salama kwa swala yako. Ili usalimike lazima uwe na sifa nne. Allah kasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini. Hakujatosha kuamini tu, wa amilu salihat, imani ambayo wenyewe itawapeleka kufanya mema. Sasa mimi sinafanya, haijatosha, lazima watawasau bil haqq, uwahusie wenzako mambo ya haki, uambie bana, hivi sivyo, natakiwa uende hivi. Watawasau bisabri, na uhusie watu kuvumilia katika matatizo mbalimbali. Sifa nne ndio utasalimika. Lakini kuamini wewe alafu ukafanya mema tu kwa unasali unafunga, haujapata salama, utakwenda kuulizwa. Unatakiwa ufanye juhudi. Maadhiratu min rabbina, kwa ajili ya kutakupata udhuru kwamba ya Rabbi, mimi sikuwa na uongozi, sikuwa kiongozi, nilikuwa mtu wa kawaida wa chini, kwa sina uwezo wa kwenda kumkamata mtu nikamtia mikwaju. Uwezo wangu ulinipa domo, nimelitumia domo langu vizuri kusema. Twashindwa mpaka na mjusijusi. Mjusijusi wakati Nabii Musa alayhi salam tunaambiwa aliputiwa katika moto na makafiri wanamchoma. Sio huyu mapere huyu, yule kwele kwetu sisi tumuita karakaka, nyie kwenu mwamwitaje mtajua nyie. Akaona nabii wa Allah anadhulumiwa, akaona mimi nitakwenda kuulizwa, namuona nabii wa Allah afanyiwa maovu, nitakwenda kuulizwa nimefanya nini kumsaidia kuondoa dhulma hii. Akawa anakwenda anachukua maji kwa ulimi wake. Jamani, anabeba maji kiasi gani mjusijusi? Anabeba lita 5. Anachukua kimaji kwenye ulimi, anakuja anatia kwenye moto uliowashwa kwa muda siku 40. Inasaidia nini? Ndio kweli utazimika? Maana kuna wengine wana akili mbovu. Sasa nyie kila siku faida gani mwapata? Twapata faida. Faida gani? Maadhiratu min rabbina. Tutakwenda kusema kwa Mola wetu, kwa sababu iko TV ina rekodi, sio hii, iko TV ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo hii ardhi ina rekodi, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Tutakwenda kutoa habari hii, kutafuta udhuru. Anaulizwa sema, angalau nitakwenda kutoa sababu kwamba Allah nitakwenda kumwambia kwa uwezo wangu ulionipa nilijaribu kumsaidia nabii wako, lakini msaada wake wasaidia nini? Jamani, jamii imeharibika. Halafu sisi baya zaidi hatusemi kwamba jamii imeharibika, sisi twasema zama zimeharibika, na ndio shida ilipo. Hatuwezi kurejesha maadili mazuri mpaka kwanza tujue kilichoharibika ni nini. Shekhe, we ukiwa fundi, mi ni mtu wa electronic, nimesoma. Umeletewa tu TV eti unakwenda kutengeza wakati haujui kilichoharibika nini. We unakwenda kushughulikia kapasita kwa mfano, kumbe iliyoharibika ni resistor, litawaka TV, au pengine ni diode. Ndiyo maana tunajaribu kila siku kubadilisha, lakini hayabadiliki. Ni kwa sababu kwanza hatujui nani aliyeharibika. Jamii ndio iliyoharibika, lakini sisi tunaona zama. Kila mtu ukimfanya zama hizi bwana. Imam Shafi rahimahullah ana ushairi wake, alisema hivi: Alisema nuibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana wa nahju lizamani bighairi dhanbi walau nataqa zamanu lahajana walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bi wa ya'kulu ba'duna ba'dhan ayana. Imam Shafi anasema nuibu zamanana, tunazitia aibu zama zetu. Zama bwana hizi, hizi zama sizo bwana. Wakati hauharibiki. We umesikia wakati umekwenda kumsaga mtu. Wewe ukisema mtu kafanya ubaradhuli, wakati ndio umekwenda kumfanyia ubaradhuli. Ukisikia pombe, wakati ndio unakunywa pombe au unauza pombe. Imam Shafi anasema nyinyi mkoje? Lakini nuibu zamanana, twazitia aibu zama zetu. Wal aibu fina, aibu ziko kwetu, sio kwenye zama. Sisi ndio twenye aibu. Kwa tukisema adabu mbovu, sisi ndio hatuna adabu, tumekosa adabu, sio wakati. Walaisa lizamanina aibun siwana, anasema zama zetu hazina aibu, hazina kasoro, hazina tatizo isipokuwa ni sisi. Matatizo ni sisi. Ukisikia mtu kabakwa, kabakwa na binadamu. Ukisikia kuna mtu ana mwanamke anamsaga ni binadamu. Ubaradhuli ni wanadamu wafanyiana. Walaisa lizamanina aibun siwana, hakuna kwa zama zetu aibu isipokuwa ni sisi. Wanahaju zamani, tunatukana wakati bighairi dhambi, hauna kosa lolote, twautukana tu sisi. Wakati gani huu bwana, huu wakati bwana, huu wakati, huu wakati umefanya nini? Bighairi dhambi. Anasema Shafi, lau nataqa zamanu lana lahajana, ingekuwa huu wakati unasema nao ungetusema, ungejibu mapigo, ungesema msinione mimi bwana, wakorofi ni wenyewe, mimi mmemuona kumsaga nani, mimi mmemuona kwenda kumbaradhuli nani, ungetuambia. Lakini hausemi. Anasema walaisa dhiibun yaakulu lahma dhiibi, huwezi kumkuta mbwa mwitu ala nyama ya mbwa mwitu mwenzake, huwezi kukuta hicho kitu. Lakini wayaakulu ba'dhuna ba'dhan ayana, sisi twalana wenyewe kwa wenyewe mchana kweupe, ndio tuna adabu sio? Mbwa mwitu hamtafuni mbwa mwitu mwenzake, simba hamli simba mwenzake. Mwache swala ajipendekeze, imekula kwake. Sisi tunalana wenyewe kwa wenyewe, asubuhi mchana kweupe. Ndio hivyo unakuta mwanamme mwanamme mwenzake, mwanamke mwanamke mwenzake, shida tu. Halafu tunatamani mambo yaende vizuri. Haya wakende kwa zuri, wakati adabu zetu si nzuri. Na hii ni ahadi ambayo imechukuliwa na yule maluni laanatullahi Ibilisi, katika mikakati yake ambayo ameiweka. Ibilisi ndio mikakati yake, baada ya kuona yeye ameshaharibikiwa kwa sababu ya adabu mbovu. Maana mkosa adabu wa kwanza ni yeye, mbele ya Mola wake aliyemuumba, anaamrishwa jambo hatekelezi, ana adabu huyo? Yaani mfano tu wewe una mwanao, unaambia mwanangu, hebu nenda pale kanichukulie kitu fulani, akwambia huwezi kunituma mimi bwana, mimi bora bwana. Utasema ana adabu? Ashaumbwa, anaambiwa sujudu li Adam, asema asjudu liman khalaqta tina, na sujudiaje udongo bwana? Amjibu nani? Muumba wake. Kwa nini anajibu? Kwa sababu hana adabu. We ukipenda sema hana maadili. Punguza kasi, mimi sipunguzi kasi leo. Akaambiwa basi ukhruju fa innaka rajim, leo nakufu wewe, toka Kuanzia leo unafukuzwa katika rehema. Wa inna alaika la'anati ila yaumiddin, kuanzia leo na kupiga laana mpaka siku ya siku. Akamwambia ndo hivyo basi, la atiyannahu, nitawaendea hao, mimi si mpotovu. Fabima aghwaitani, kwa kuwa mimi umenihukumu mpotovu, mimi mpotovu, si ndio? Huyu ndio mwongofu, tutaona. Sema nitawaendea mbele, nyuma, kulia, kushoto hao, lakini fala tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wengi wenye kukushukuru. Allah anasema kweli, anasema in yad'una min dunihi illa inatha, hawana wanachoabudia kinyume cha Allah ila wanaabudia wanawake tu. Makafiri walikuwa wanachukia watoto wa kike wakiwaua, lakini Allah anasema hao wanaoabudia pia ni wanawake, maana wanaabudu Lata, Kiarabu Lata jina la kike, Uzza, Manata. Sasa wewe unachukia wanawake, huyo Mungu wako mwanamke, si wa ajabu wewe. Wa in yad'una illa shaytanan marida, hawana waabudiacho ila shetani aliyekuwa jeuri. Laanahu Allahu, amelaaniwa na Allah. Alipolaaniwa wakala, akasema pale pale, akasema la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, si unanilaani mie? Nitachota katika waja wako kundi maalumu, nitachota, nitalichukua tu. Fala udhillannahum, nitawapotosha. Wala umanniyannahum, nitawapa matumaini ya ajabu. Wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'ami, nitawaamrisha wakate masikio ya wanyama kwa itikadi za kishirikina. Lakini akawambia wala amurannahum, nitawaamrisha fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha maumbile ya Allah. Ni kweli, ndio leo nakuta wanaume wataka ujana jike na wanawake wataka ujana dume. Ni ahadi ya Ibilisi, sema nitafanya hilo, ndio anafanya. Watabadilisha khalqa Allah, maumbile ya Allah watabadilisha, nitawaamrisha watafanya. Tumefanya kweli, tunachezea laana. Maana Mtume sema Allah anamlani mtu mwanamme mwenye kujifananisha na mwanamke, na vile vile mwanamke mwenye kujifananisha mwanaume. Leo atokea mwanamme anakufanya mwanamke, tena anajeuri kabisa. Maana mtu anashindwa kujua yeye ni nani, kwamba ni mtu tu mdogo sana, hana uwezo wa lolote. Ye anaona kwamba ndio uhuru. Maana leo binadamu wanaona uhuru ni mtu kuishi atakavyo. Sio uhuru huo. Allah hajaumba hivyo kwamba eti kitu kimeumbwa kiishi kinavyotaka chenyewe. Hakuna, kila kilichoumbwa kina mipaka yake. Wewe ushawahi kuona hata meli baharini inatembea tu eh? Au ina njia zake inapita, na ipite njia sizo uone kama hamkunywa maji pale. Hata nyota, mwezi hazitembei tu, kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kina utaratibu wake umewekewa kwamba kwa kuwa lazima uende hii, sio kama utakavyo wewe, kwamba ufanye utakavyo. Mimi nikitaka uza makalio niuze tu, kwani si ya kwangu mwenyewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Analeta laana. Sasa ikiwa nchi jamani ina wabaradhuli la 1448, wakati Mtume salama anasema idha wajadtum man ya'mal qauma amala qaumi Luti faqtulu al-fa'il al-maf'ul, mukimuona mtu afanya vitendo vile walivyokuwa wakifanya watu wa Sayyidina Luti, auliwe mfanyaji na mfanywaji. Leo sisi wapo tena wanakuwa ndio wenye thamani. Huyo ndio huwezi kumgusa huyo. Ukimgusa shekhe da. Kuna ule mmoja amesitaji jina lake, mtamjua nyinyi. Nasikia karibu alitafunwa, aliparwa tu sikio wala hajatafunwa. Maana ingetafunwa la singeleta ile jeuri. Kaparwa tu sikio, sijui na nani wamekerana, ati kasi anasema sijui nasikia, ameshamsikia anasema sijui tu amenipara sikio, kwani makalio sinayo. Na yeye kaonekana ndio kavunjiwa haki.
Nasikia sijui anakula kuku sijui wapi huko, sijui kama hajaolewa huko wapi huko. Huko duniani huko, maana nyinyi mnasema duniani, mimi naita duniani huko. Kwa tukufu Islam, kinachopaswa kwetu lazima tufanye bidii. Na bidii kama tulivyosema, Mtume kasema yoyote, hali inatisha. Kwa hiyo Waislamu wenye misikiti, kinachowajibika kwenu, kila mmoja afanye bidii ya kuhakikisha katika zoni yake kwamba haya maovu yanaondoka. Kama ni watu wa msikiti huu kwa mfano, basi wajue kwamba watabeba dhima na watabeba jukumu katika zoni yao. Lazima wajue kuna mabaradhuli wangapi, kuna majumba mangapi yanafanywa biashara ya ubaradhuli, kunafanywa zinaa, kunapigwa pombe, kuna lazima wajue. Na sio mjue iwe basi, lazima amchukue hatua zinazostahiki. Sio mikononi mwenu, nifahamike uzuri eh? Hatua zinazostahiki, lakini muhakikishe kwamba haya yanaondoka. Pengine ilikuwa mmeghafilika na hili, tumekuja kukukumbusheni kama jina letu Uamsho. Uamsho si kazi yake kuamsha. Kwa hiyo tumekuja kukuamsheni. Siku ya Kiyama sisi tunanawa kwamba ya Rabbi, sisi tushazunguruka mpaka sasa hivi misikiti mingapi shekhe? Huu wa 15. Na kazi yetu sisi hatuchoki, sisi tutaendelea kuamsha, lakini tunaamsha annasu niyamu, watu wamelala vibaya. Tena ulala jena ka ashabul kafi, kama wako pangoni wala ashabu kafi wale. Ashabu kafi wakoje? Allah asema watahsabuhum aiqadha, kiwaangalia utasema hawako macho hawa, kumbe wahum rukudu, totoro hawafai, wamelala. Na sisi watu tunatembea tuko macho, tumelala. Kwa tunakuja kuamshana, tujue tunapeana majukumu kwamba ni jukumu lenu watu wa msikiti huu na misikiti mengine, pengine wamo wengine wana misikiti mengine, kwamba haya mabaya hayakubaliki. Tena hayakubaliki si kwa sababu kwamba kidini tu, hata kiserikali yetu hayakubaliki. Pamoja na kwamba pengine inawezekana wako baadhi ya viongozi wanayabariki, lakini serikali haikubali hiki kitu. Kwa maana hiyo, mna uwezo wa kushirikiana na yule mkuu wa serikali ya mtaa, sheha twamwita. Mkishafanya upelelezi kwamba kuna baa ngapi, kuna nyumba ngapi ambazo watu wamekodishwa wanafanya ubaradhuli au wanafanya ibada ya zinaa, wanafanya fuska gani, basi kama mtashindwa nini la kufanya, mkitufika sisi tutakuelekezeni vile vile, tutakupeni ushauri wa kufanya. Hapa itakuwa tunaisaidia serikali, ila serikali wao wanapiga upande mwingine, si twapiga huku kwenye shina. Mnaniangalia, niangalieni tu. Serikali inapiga, serikali nimesema inapiga udhalilishaji wa kikamatwa, umemdhalilisha, unaambiwa miaka 50 na we una 80 ushaishi, utafea huko. Sisi tunawasaidia huku shinani, kwa sababu pombe ndiyo mama wa maasi, kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zina yurithu alfaqra. Wakati serikali inataka kunyanyua vipato vya watu, watu watafutiwa ajira, unyanyuliwe uchumi, zinaa ikitopea hautanyanyuka uchumi. Na huo wote udhalilishaji kama tulivyosema kijinsia, sababu yake ni hizi adabu mbovu. Tukishadhibiti adabu mbovu, hayo yote udhalilishaji utaondoka, na kila kinachoonekana kibaya kitaondoka. Lakini kama watu bado watakuwa na adabu zao mbovu, halafu sisi tukataka kunyoosha, haiwezi kunyoosha.
Kuna usemi wanasema, kaifa tastakimu dhilla waludu iwaj, utakinyooshaje kivuli wakati ule mti uliosababisha kivuli umepinda? Yaani kuna gogo njiani limepinda, bila shaka na kivuli kitafanyeje? Sasa umekaa unanyoosha kivuli, kitanyookaje wakati hili gogo lenyewe lisababisha kivuli ndio lililopinda? Kwa hiyo kinachotakikana ni kunyoosha hili gogo, sio kivuli. Zinaa jamani zimezagaa. Tena hapa nyuma yetu tu hapa, si mnapaona hapaone? Nyuma yetu. Hampajui nyuma yetu eh? Fuata hii barabara mpaka hapo mbele hapo. Pana uchafu wa hali ya juu. La kusikitisha maskini. Wewe pengine unayekataza haya unaweza ukakaa pabaya. Wanaofanya hayo wakawa salama kabisa, wanalindwa. Kwa hiyo niseme watu wa msikiti huu kila mmoja ana dhima, lakini na nyinyi mtakuwa mnabeba dhima ya hapo nyuma kwetu hapo, kwa sababu bila shaka ni katika zoni zenu hapo mkoani, sio Pemba. Maana nikisema mkoani wengine najua Pemba. Machafu yafanywa wazi wazi mchana kupe, halafu mwapiga kelele, jamani, maisha magumu, maisha magumu. Yatalainika lini? Hayawezi kulainika, yatazidi kuwa magumu, na hata bado. Kwa ni wajibu wa kila msikiti kuchukua juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba katika zoni yao wajue kwamba kuna baa ngapi, kuna majumba ya zinaa mangapi, kuna sijui watu gani wanafanya fuska, halafu wakae chini watafute utaratibu gani wa kuzuia. Yamezuilika ndiyo lengo letu, hayakuzuilika sisi tutakuwa na sababu ya kwenda kutoa kwa Allah, tutakwenda kuonyesha kwamba ya Rabbi, sisi kwa juhudi zetu tuligonga ukuta, lakini tulifanya 1 2 3. Sasa mimi nafikiri nisiendelee sana, maana mimi kusema napenda tuache muda, si ndio milioni? Baada dakika 8 wa maoni hakuna eh? Inshallah. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kufanya hilo, na utakwenda kuulizwa kama tulivyosoma hadithi ya Mtume. Mtume anasema kullukum ra'i, nyote ni wachunga. Usijione we hauhusiki, kwa sababu sisi tuna tabia moja vile vile tunavyozungumza adabu mbovu au mmong'onyoko wa maadili, wewe unajitoa, unaona kama we halikuhusu. Ndio tulivyo tu, anaona mada inazungumziwa mmong'onyoko wa maadili, unaona kama ni watu wengine wazungumzwao, we hauhusiki. Kumbe kila mmoja inamhusu, wala hakuna mtu atalikataa hilo. Wewe unawezekana ukawa ni wewe tu una maadili mazuri, lakini ndani ya nyumba yako kuna hicho kitu mmong'onyoko wa maadili au ziko adabu mbovu, kwa sababu mpaka maadili yamemong'onyoka, manake si mtu mmoja, ni mkusanyiko wa adabu mbovu za kwangu, za kwako na za mwingine, zikikusanyika ndio unapatikana huo mmong'onyoko au adabu mbovu. Inakuwa si mtu mmoja. Kwa hiyo hakuna mtu yuko salama katika hili, sote ni waathirika, sote ni waathirika katika hili. Na wakati mwingine sisi wenyewe ndio tunasababisha hizo adabu mbovu, watu wawe na maadili mabovu, tuwafundisha wenyewe saa nyingine. We inawezekana uko nyumbani kwako mtu anakudai, anapokudai unakuja kuambiwa baba una mgeni huko, unauliza nani?
Naambua fulani, mwambie sipo, mwambie sipo. Unamfundisha nini huyo mtoto? Wamfundisha uongo, eh? Ndio adabu mbovu hizo. Saidina Jaafar radhiallahu anhu walipoamrishwa kufanya hijra, mie nafasiri ukimbizi. Tafsiri zangu za ajabu ajabu, sitaki zile za kwenu, mimi nampe mpya. Sisemi hijra, maana hijra ndio Kiarabu bado. Hijra maana yake ukimbizi. Walipoamrishwa na Mtume sallama wakimbie kwenda Ethiopia, wale wa makafiri waliwafuata Ethiopia, wakamwambia Mfalme Najashi kwamba bwana, wamekuja vijana wetu hawana adabu, waharibifu, wamekuja kwako, twaomba utupe wenyewe turudi nao tukawafunze adabu. Akasema hapana, siwezi kukupeni mpaka niwaite niwaulize. Alipowaita akaambia, ehe, wamekuja hawa watu wenu mnawajua? Sema tunawajua. Wamekuja kukufateni, wanasema nyinyi ni waharibifu, mmeharibu huko, mmekimbilia huku, wamekuja kukuchukueni, mnasemaje? Sayyidina Jaafar alitoa hotuba moja fupi sana, akamwambia ayuhal malik, ewe mfalme, kunna ahlul jahiliya, sisi tulikuwa watu washenzi. Tafsiri zangu za ajabu, eh? Jahilia ilikuwa tu majahili ulivyozoea wewe. Mimi nasema ushenzi vile vile. Si tulikuwa washenzi kabla ya kuja huyu mtume. Ushenzi wetu naabudul asnama, ndio adabu mbovu hizo, au ndio mmong'onyoko wa maadili huo. Tulikuwa tuabudia sanamu tulizochonga wenyewe. Wanaqta'u rahimi, twakata familia zetu. Wayaktulu ba'duna ba'dha, wengine wanawaua wengine. Wanasuul jiwara, tulikuwa na ujirani mbaya sana. Ndio adabu mbovu hizo. Ukipenda sema mmong'onyoko wa nini? Wa maadili. Kwa lugha mie kwa nasema ushenzi. Unakwenda kumuua mwenzako, si ushenzi? Jirani yako unamkafanyia, si ushenzi huo? Unakwenda kukata familia yako, ndio ushenzi huo. Kwa sema tulikuwa hivyo sisi, hata ba'atha Allahu ilaina rasula, mpaka Allah akatuletea huyu mtume. Amekuja anatuamrisha anna tumwabudu Allah pekee, tuunge familia zetu. Ndio hizo sasa adabu nzuri. Ukipenda sema maadili mema au sema tabia njema. Ndio kile alichokisema Mtume kwamba nimeletwa liutammima makarima al-akhlaq. Kwa kaja kawakuta watu washenzi, wanauana, wana ujirani mbaya, yani wanadhulumiana, mwenye nguvu anamdhulumu tu mnyonge basi. Mpaka kaja huyu katufundisha kuunga familia, kuwa na majirani, kukaa wema na ujirani mwema, kufanya mema, tusidhulumiane, tujaliane, tushirikiane, na yule aliyedhulumiwa tumsaidie, tuhakikishe kapata haki yake. Ndio kuharibu kwetu ni huku. Sijui mmenifahamu nini hapa nakusudia kuzungumza? Kwamba kabla mtume hajaja watu walikuwa wanaishi na adabu mbovu, ndio huo mmong'onyoko wa nini? Wa maadili, ushenzi. Lakini kaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaja kawatoa kule kwenye ushenzi, anawaleta kwenye tabia nzuri. Sasa tujiulize, Sayyidina Jaafar kasema kwamba kaonyesha vipindi viwili vya maisha yao. Kule nyuma waliishi vile washenzi kwa sababu walikuwa wanaabudia sanamu, wana ujirani mbaya, wanakata familia zao, tupo mwenye nguvu mpishe. Alipokuja Mtume sasa kaja kuwafundisha ujirani mwema, kuunga familia, kumwabudu Allah pekee, kuhurumiana, sijui na hivi na hivi, kulisha maskini, kuwalea mayatima na kadhalika. Ndio tabia nzuri kaja kuwafundisha. Tujiulize sisi tulipo, tuko kwenye kipindi gani katika hivyo viwili? Haya mazingira yetu ya sasa tulionayo, tuko kwenye kile kipindi Alichokisema Sayyidina Jaafar, tulikuwa sisi tuabudia sanamu, sisi sanamu hatuabudii, lakini kumwaga damu twauana upumbavu upumbavu. Yaani we ukitoka tu asubuhi kutawa vijana wamekuzuia mapanga, si ndio tena? Anampiga mwenzake mapanga, anatafuta shilingi 2000. Huo ndo ushenzi. Mwenye nguvu mpishe kukata familia zetu, sisi hilo jambo tunalo. Kwa sisi tuko kipindi gani sisi? Tuko baina baina, eh? La ilaha ulai wala ilaha ula. Yaani huku kwenye kipindi cha ushenzi sie tupo tukata familia zetu, tunauana, tunadhulumiana, ujirani mbaya. Yaani jirani leo kwa jirani mwenzake hawasemeshani, huyu anamfungulia mwenzake mziki mpaka sijui volume gani sijui, ukienda ukimwambia bwana punguza, niko chumbani kwangu. Na redio haujanichangia pesa wewe. Si tumechanganya maisha yale ya ushenzi na haya, si tuwachanganya. Manake sisi ni wabaya zaidi. Sisi tumewapita watu wa Sayyidina Lut alayhi salam. Watu wa Sayyidina Lut walikuwa wakifanya liwati, mwanamme amuendee mwanamme mwenzake, atatuna rijala shahwatan min duni nisa, ambia mnawaendea wanaume wenzenu kwa matamanio tu, mnaacha wanawake. Akawatusi kwa leo mtusi, kaambia innakum qaumun tajhalun, nyie washenzi. Mimi nimesema leo jahala nafasiri ushenzi tu, eh? Nyie watu washenzi, wewe fasiri nyie watu wajinga. Tena fanya na sauti ndogo, nyie watu wajinga. Wakifa wanaume kwa wanaume, sisi twaoana kabisa leo. Kuna ndoa ya jinsia moja leo, haikuwepo zama hizo na waliangamizwa wao. Sisi sijui Allah asubiri nini tu mpaka leo twaishi. Ni kwa sababu twapendeza sana sisi kwake au vipi? Mimi siwezi jua. Lakini sisi sababu ya kuwa tunaishi hapa hatuna, ni kwamba Allah yani sijui anatuhurumia kiasi gani mpaka leo anatuachia tu. Lakini yale yote ambayo wenzetu walifanya ikawa ni sababu ya kuondoshwa kwenye sayari hii, sisi tunayo, lakini bado tupo twapumua. Inshallah, mimi nafikiri nisiendelee sana, nisimame hapa tusikilize na nyinyi maoni yenu katika hili mada ambayo tunaizungumza, mmong'onyoko wa maadili katika nchi yetu hii.
Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu anna Allahumma inna nashku ilayka dha'fa quwwatina wa qillata hilatina wa hawana 'anil nasi anta rabbul mustad'afina wa anta rabbuna ila man takiluna ila adu yatajahamuna aw ila ba'idi man laktahu amrana in lam yakun alayna ghadabun fala nubali walakinna afiyataka hiya awsa'u lana min dhunubina na'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat bidhulumat min an tunazzil alayna ghadabaka wa yakhil alayna sakhatuka laka al'utba hatta tarda laka al'utba hatta tarda. Allahumma inna ja'alna lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan 'ala al-bala'i sabira wa zawjatan salihatan tu'inuna fi amri dinina wa dunyana برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد.